Naweza kuzungumza na madam hapa nikamwambia bwana, weekend hii of course kwenye Nandy Festival inahama tena nakuwa, kwa hivyo lazima niheshimu mazingira ya kimkataba wangu na Nandy Festival na mkataba wangu na Wasafi kuhakikisha hakuna sehemu kunatokea msuguano.
Sio.
Natamani kuona kama haya matamasha yanashindanishwa kwa sababu lengo ni kuona tasnia ina matamasha mengi. Tanzania ni kubwa, ina mikoa mingi.
Kwenu iko hivyo pia, ama mkikutana nao mnakuta hawana excuse ya kwamba tuna show sehemu nyingine?
Hapana, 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 sio competition kabisa, kwa sababu hii ni risk ya kila mtu na uzuri, tuko vizuri, tunaelewa kabisa management ya kule na management ya huku inaelewa kabisa tuko kwenye tamasha moja na wasanii wapo wengi, kwa hiyo tunaambiana tu mapema, stamina weke huku hivi na hivi na hivi, ili wote tuweze kufanikisha.
Sawa, Nandy, labda swali liende kwa Nenga hapo. Nenga najua ni familia kabisa. Yaani hiyo haina kipingamizi.
Ndio.
Na niliona waliulizwa kuhusiana na zikaja double Wasafi Festival, Nandy Festival.
Ndio. Ndio.
Wewe unaangalia maslahi. Hii najua ni biashara ya mkeo, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa tuje hapo kidogo hapo. Huku umeangalia maslahi, umeangalia familia.
Tuambie ukweli na tuongezea hapo hapo Nenga, tuambie ukweli kabisa bila kuficha.
Hebu ongea, funguka.
Ndio.
Ukiwa kwenye Nandy Festival, tunajua Nengatronic ime sponsor, ukiwa kule unalipwa kama msanii ama ni kazi ya familia?
Ndio.
Familia.
Sawa. Nitaanza na upande wangu wa kushoto kama ambavyo ulianza kuuliza. La kwanza katika kitu chochote ambacho mimi huwa nakifanya kwenye mziki wangu, kwenye maamuzi yangu, huwa natazamia maslahi ya tasnia kabla ya maslahi yangu binafsi. Kuna vitu vingine najua nikivifanya naweza kunufaika navyo, lakini naweza kuacha kufanya kama havitakuwa na tija na maslahi kwenye tasnia kwa ujumla. Kwa hivyo matamasha yote haya malengo yake ni kuhakikisha sekta ya burudani inaendelea kukua. Watu wanawekeza, watu wanatumia muda wao kuandaa matamasha. Kwa hivyo sisi kama wasanii lazima tuhakikishe haya matamasha yanafanikiwa yote, na tunahitaji kuwa na matamasha mengi zaidi ya haya. Kwa hivyo kwangu mimi naangalia namna gani rahisi ya kujigawa kwa maslahi ya tasnia na maslahi. Kwa mfano nilikuwa na Nandy Festival Kigoma. Mkataba wangu na Wasafi hawatoenda Kigoma. Sidhani kama wataenda Kigoma, lakini ambapo mimi mikoa ambayo nimekubaliana nao sikuwa na mkoa wa Kigoma. Kwa hivyo nilifanya maamuzi ya kufanya huku Kigoma. Na huku nafanya kama msanii mwingine, kama anavyofanya Lunya, kama anavyofanya Stamina, kama anavyofanya Moni na wasanii wengine wote, kwa sababu hii ni biashara na mimi na timu yangu na dancers na watu kibao, watu wote wanatakiwa kulipwa. Sisi kama Nengatronics tuna play part yetu ya udhamini katika namna nyingine ya kibiashara, kwa sababu pia Nengatronics kwa sasa hivi siko peke yangu, kuna watu wengi wengine. Kwa hiyo tunaweza kuangalia tukachip in Nandy Festival, tukachip in tamasha jingine lolote ambalo tunaona lina tija kwenye tasnia. Kwa hivyo niko kibiashara, lakini pia natazamia tasnia kwa ujumla, kwa sababu natamani kuona kuna matamasha mengi. Kwa hivyo naangalia namna gani naweza kujigawa, kwa sababu pia hivi vitu vina mikataba. Kwa hivyo na hususan matamasha mengi unakuwa approached mapema. Kwa hivyo kwa uzuri, tuna mazungumzo mazuri. Mfano mimi na Wasafi tunazungumza vizuri, kwa hiyo ratiba yangu wanaijua na nawaambia kabisa bana, labda mkoa fulani nitaenda huku na huku pia hivyo hivyo. Ni tamasha ambalo naweza kuzungumza na waandaaji, naweza kuzungumza na madam hapa nikamwambia bana, weekend hii of course kwenye Nandy Festival inahama tena nakuwa, kwa hivyo lazima niheshimu mazingira ya kimkataba wangu na Nandy Festival na mkataba wangu na Wasafi kuhakikisha hakuna sehemu kunatokea msuguano.
Sio.
Natamani kuona kama haya matamasha yanashindanishwa, kwa sababu lengo ni kuona tasnia ina matamasha mengi. Tanzania ni kubwa, ina mikoa mingi na ina wananchi wengi, lakini bado tuna matamasha machache, kuna uhaba wa matamasha. Zamani kulikuwa na matamasha mengi, yamepungua. Kwa hivyo sasa ili tuwa encourage hata wawekezaji, masponsor na wadau wengine waone kama sekta yetu ya burudani ina hadhi ya kuwekezewa, tunahitaji kuunga mikono matamasha yote kwa kadri itakavyowezekana na kwa nafasi ya mtu. Nadhani naweza nikajibika swali.
Umejibu vizuri. Sasa Billnass, kwa mfano twende kwenye maslahi, kwa sababu hapo umezungumza ni maslahi na maslahi makubwa ya tasnia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatujaona swala la kifamilia hapo, which is ni good kwa biashara.
Ndio.
Kwa mfano, Nandy anafanya show weekend, Wasafi wanafanya show weekend, ndio ikaenda mpaka zinaisha.
Ndio.
Sasa hapo utaangalia nini? Maslahi yapi utayangalia zaidi? Atakaye kulipa zaidi.
Lazima niheshimu pia mikataba.
Mbona uhitaji neno familia bwana?
Sasa ukiweka kila kitu familia, unajua mfano Wasafi nilisaini nao mkataba. Na katika mkataba watu wanapokuwa na approach msanii, wana sponsors wao wanapeleka list ya wasanii kwamba labda tutakuwa na Billnass mkoa fulani. Kwa hiyo mimi pamoja huku ni familia, huo mkoa kama nilishakubaliana kule nitakuwepo, itabidi niwepo kwa sababu ni swala tayari liko kimikataba. Kwa hiyo mimi toka nimeanza muziki wangu naheshimu mikataba, sitaki kupishana na watu katika engo ya mikataba. Uzuri ni kupeana tu taarifa kwamba mkoa fulani tutakuwa hivi. Na uzuri kunapata taarifa za ndani na kule napata taarifa za ndani, kwa sababu sio matamasha ambayo tunafichana vitu, tunaelezana. Kwa hivyo ikitokea mkoa huu na huu labda huku inafanyika na huku inafanyika, nitaendana wakati huo mkataba wangu unasema niwe wapi.